Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, usisahau kusubscribe Nyavuni TV, pia kubonyeza alama ya kengele iliyoko chini ya video hii. Nyavuni TV kwa habari za kimichezo.
Simba na Yanga, ipi ni timu bora?
Inajulikana ni timu bora ni Yanga.
Kiwango chake kishuke.
Inajulikana.
Kwa nini Yanga ni bora?
Sababu Yanga ni timu ya wananchi, vivyo na mashabiki wengi.
Mlishindwa kujaza uwanja, wao wamejaza uwanja.
Eh?
Mlishindwa kujaza uwanja, wao wamejaza uwanja.
Huyu antingisha, antingisha. Antingisha. Umesemaje ndugu yangu?
Mlishindwa kujaza uwanja, wao wamejaza uwanja.
Wao wampitia ulikingilio, baada ya siku pia ulikingilio sisi tuweka shilingi 10,000. Wenyewe kabila rekebisha weke shilingi 5,000 kutukomoa. Umeona? Ndio.
Kiingilio cha 5,000 ni kidogo ama kikubwa?
Sasa nchi yetu inajulikana kwa jinsi ya hali ya uchumi, sawa? Yaani Simba ndio ujue kama klabu kubwa, sawa? Wameangalia kabisa kwamba Simba ina mashabiki wengi, alafu vile vile Simba ndio wenye historia ya kujaza uwanja. Kwa hiyo hawakutaka tamaa. Hilo la kwanza. Yaani viongozi wetu wanajielewa kuhusu sisi wananchi wao, ndio maana akaweka kiingilio cha dala. Yaani ninavyozungumzia dala, yani 5,000. Sasa huyu yuko wapi yule? Muite, muite. Muite, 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 muite.
Tuitie shetani.
Shetani njoo.
Tuendelee sisi.
Sasa asikwambie mtu yoyote. Unaiona Simba? Simba safari hii Yanga atatusubiri kuwapokea wageni. Hilo nakuhakikishia. Kwa sababu gani? Sasa hivi Kafu alichokifanya, Yaani ukipigwa huku kwa mama Ayubu. Sasa Yanga hawana historia ya mashindano haya tunaocheza sisi. Hem niambie mwandishi, Yanga mara mwisho kuingia hatua ya makundi klabu bingwa ni mwaka gani?
Ni zamani kidogo.
Zamani mwaka gani?
Sikumbuki, lakini ni zamani kidogo.
Ni zamani eh? Basi tuangalie, tumuombe Mwenyezi Mungu leo tunaenda Simba Day, mashindano yaanze, Afu tuangalie Yanga itafika wapi kwenye klabu bingwa. Simba ni kubwa, Simba ni klabu kubwa baba, angalia umati huo. Unaona umati huo? Sisi hatuna tamaa. Sisi hatuna tamaa. Yanga wana tamaa. Yanga hapo kimaslahi zaidi kuliko wananchi wake. Sasa kwa nini kaitwa timu ya wananchi?
Tukushukuru mzee wangu. Tukushukuru na tukutakia.
Basi na mimi nakushukuru na wewe.